Ni mwendelezo wa michuano ya kimataifa Young Africa dhidi ya CR Belouizdad. Mchambuzi wa soka la Tanzania Alex Ngereza anasema itakuwa ngumu kwa Young Africa kwenda hatua ya robo fainali. Young Africa wanatakiwa kuifunga CR Belouizdad magoli 4-0 au zaidi ya magoli 4. Kama hawataweza kuwafunga zaidi ya magoli 4, hawataweza kufuzu kwenda robo fainali. Mfano, kama mchezo utamalizika kwa sare, wote watakuwa na pointi 6. Kwenye mchezo wa mwisho wote wakishinda watakuwa na alama 9. Na kwa mujibu wa kanuni za CAF, kama timu zitalingana alama, basi kwanza wataangalia goal aggregate kwenye mchezo wa kwanza na wa pili wakati wamekutana wenyewe kwa wenyewe. Na ukumbuke kwenye mchezo wa kwanza Young Africa walifunga magoli 3. Ina maana kama Young Africa hawataifunga CR Belouizdad magoli zaidi ya 4, wataondolewa kwenye mashindano. Mfano mwingine, kama Young Africa watashinda watafikisha alama 8, na wakishinda mchezo wa mwisho watakuwa na alama 12. Kama watapoteza mchezo wa mwisho watabaki na alama zao 8, ambapo kama CR Belouizdad atashinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya Medeama atakuwa na alama 8 sawa na Young Africa. Ndiyo itaenda kuangaliwa goal aggregate, na hapo Young Africa lazima watatoka, labda Yanga wajitahidi mchezo wa mwisho wapate sare au CR Belouizdad wapoteze au Yanga waifunge CR Belouizdad magoli mengi, ndipo wanaweza kusonga mbele zaidi kwenda kucheza hatua ya robo fainali, la sivyo robo fainali kwao ishakuwa ngumu zaidi. Sospeter Lagira anasema sema hii matokeo yakiwa upande wenu ni mazuri sana, inaongeza furaha na mshikamano ndani ya timu. Hii inaonyesha jinsi gani klabu inaweza kumpa thamani mchezaji na akasikia hiyo thamani. Nikiwa mdogo kuna kocha wetu mmoja alikuwa ukimkaribia mechi Nikiwa mdogo kuna kocha wetu mmoja ilikuwa mkikaribia mechi anamfuata mchezaji mmoja mmoja na kumwambia, oya, mbinu zangu zinaanzia kwako na kutegemea sana wewe kuliko wenzio. Hii ilikuwa inatufanya kutoa kila tulicho nacho ili kuhakikisha hatumwangushi kocha. Hiki ndicho ninachokiona kwa Young Africa, wanatoa thamani kwa mchezaji, inaonekana hadharani. Sioni kama ni presha kubwa kwa wachezaji, sioni kama kuna shida hapa. Yanga iliyoshinda ugenini dhidi ya USM Alger kwenye mazingira yale haiwezi kuathiriwa na rangi za nywele zilizopo kichwani, alikama na mashabiki wengine majukwani. Yanga ilicheza pale Sudan Al Hilal ikafunga bao 1-0 huku ikiupiga mwingi, haiwezi kuathiriwa na hizi kelele zetu wachambuzi kuhusu kupaka rangi. Yanga imepita maeneo mengi magumu na yenye presha kubwa. Kingine, Young Africa wameshafikia malengo yao kufikia hatua ya makundi, hatua ambayo walikuwa na miaka 20 hawajai kufika. Huku kwingine ni ziada na hawana presha yoyote. Sospeter Ilagira. Ni maoni ya wachambuzi wawili wa Tanzania, Alex Ngereza yeye akiamini Young Africa haiwezi kufika hatua robo fainali, lakini Sospeter yeye anakubali na ana appreciate hiki ambacho anakifanya Young Africa, kwa maana ni kitu kikubwa ambacho kinaongeza hamasa kwenye timu, lakini ni kitu ambacho kinafanya timu iendelee kudumu katika umoja na mshikamano wa hali ya juu na upendo, lakini pia kuwasogeza karibu wachezaji na mashabiki zao. Hiki ambacho kinakwenda kutokea kesho dhidi ya Pacome ni hatari zaidi, ni ishara ya upendo ndani ya klabu ya Young Africans.